Karibu Tuzo Online.
Kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Dar es Salaam Derby, Mzizima Derby, Dar es Salaam Young Africans ni Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa kwanza Yanga ndiye alikuwa mwenyeji, leo Azam ndiye mwenyeji. Japokuwa uwanja wake wa nyumbani ni Azam Complex, lakini mechi hii inapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2 kamili za usiku na kuendelea. Ni mapema sana, kuna kamvua fulani licha ya uwepo wa jua kanaendelea na mashabiki tayari wameanza kujitokeza. Tuzo Online tumetia kambi hapa kuhakikisha haupitwi na jambo lolote lile, na tunapiga stori na wale ambao wamekushafika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha unapata kile ambacho unastahili. Karibu sana, mimi ni Zamoni Mbwale. Azam na Yanga, nani kuibuka na ushindi siku ya hii leo? Yanga akiwa kileleni kabisa juu kule, Azam kwenye nafasi ya tatu, Simba kwenye nafasi ya pili. Kila mmoja anapambana kuhakikisha anaenda au anaweka gepu zaidi kwenda kwenye nafasi ya ubingwa. Karibu sana na endelea kuenjoy. Wananchi tayari wamekwisha jitokeza. Mwamba yupo na bichi zake, yupo na baskeli yake ameipamba kiyanga yanga kweli kweli. Tupige naye story ili kujua vipi Mwamba bado kwenye muonekano wa Pacome
Pacome Zouzoua malizia.
Zoa zoa.
Pacome Zouzoua fundi wa mpira, profesa.
Kwani Pacome Days iliisha?
Imeisha. Mimi najua bado haijaisha.
Bado inaendelea?
Kwani wewe imeisha?
Silisha, si ilikuwa ile kwa ajili ya kumuua Belouizdad.
Aha, unamaanisha Pacome amenyoa?
Kumbe mpaka anyoe.
Aziz Ki amenyoa?
Bado.
Diarra yao kwasi.
Yao yao.
Aliotoa ni mtu mmoja okra.
Kwa hiyo kumbe bado mnaendelea.
Bado hadi tumalize ligi. Hadi tumalize ligi kuu Tanzania.
Pacome zozo.
Pacome Zouzoua.
Bwana kuna amani.
Amani ipo inatawala ndugu yangu.
Maana nasikia kama Mamelodi wamechafua chafua hali ya hewa.
Wao watoto wana watoto. Mamelodi Sundowns.
Sasa ndawana.
Watoto wetu hao.
Mnafanana nao rangi.
Si ndio watoto wetu sasa?
Yaani wao ndo watoto wao. Watoto wenu. Wana ubingwa wa Afrika 2016 tu.
Sawa, haina shida. Haina shida, ni mbali lakini. Saizi wanaenda kihistoria.
2016.
Kwa hiyo 2016 saizi na miaka mingapi imepita? Leo 2024.
Miaka 8.
Aha, kumbe mbali sana.
Kombe Mungu.
Watoto. Sasa mtoto atashinda kumudu. Mtoto atashinda kumudu.
Mimi naomba uwataje kwamba Masandawana ni watoto kwa Yanga.
Masandawana ni watoto kwa Yanga na ni wanawake kwa Yanga. Full stop.
Top.
Kwani uoni? Unamjua Pacome Zouzoua? Stephane Aziz Ki. Leo kwa Benjamin Mkapa tunataka tumunyeshe. Tunataka tulambe lambe askelimu.
Leo mnaanza kulamba ice cream.
Mama we mama. Si unamjua Pacome? Stephane Aziz Ki Yao Kouassi. Yao Kouassi, ukisema Yao Kouassi unasema atola.
Bwana, kwanza namna ambavyo umeipamba baskeli yako hii.
Ndio.
Unaikubali sana Yanga.
Sana. Sana zaidi ya sana.
Umetokea wapi?
Mimi nitokea Tabata.
Tabata.
Ndio.
Umetoka na baskeli yako tati.
Ya, tena baskeli yangu mdogo mdogo.
Ukipita njiani hakuna watu ambao huyo
Kuna wadogo wanasema huyo, wengi wana support sana, sema sana big up sana, ni wewe ndio mwananchi.
wanapiga makofi.
Wengine wanasema Pacome, naambia fresh mwanangu. Si mnazikumbuka? Nilitengeneza mwenyewe. Hadi saizi.
Kumbe wakisema Pacome unanyosha mkono.
Mimi nanyosha tunafanya hivi. Pacome! Oa! Mbele.
Maisha yanaenda.
Watu wanasema fresh fresh sana sana mwanetu. Wakilisha sana sisi taifa twendi leo, lakini wewe unatuwakilisha sana. Naambia big up sana, wala msiwaze, tupo pamoja sana kama mawingu na mvua, au sio? Toto wa Kigoma, shabiki la kwanza. Janja la Yanga ndo mimi hapo. Ukija China Plaza pale kuuliza, "Oh, maile nani?" Watakuleta kwangu. Ndo mshabiki wa kwanza tokea Kigoma, mjanja zaidi ya watu wote.
Kumbe wewe ndo peke yako mjanja.
Peke yangu. Wengine walikuwa wanakuja wanatoka Kigoma na basikeli, lakini walikuwa hapo hivi.
Kwa kumbe Kigoma nyewe baskeli ndo ujanja.
So basikeli ndo ujanja. Kila kitu ni ujanja.
Wewe mwenyewe ambao umeulamba baskeli hapa unyama.
Hizi ni pigo zangu za hapa da. Pigo zangu za hapa da Kigoma sio pigo zangu hizi. Sawa.
Kule ukirudi wala amerudi mnyamwe.
Amerudi yule yule Side Mnyamwezi.
Bwana wananchi leo unaonaje leo?
I say, leo Fetoto ana balaa leo. Atashika kichwa tena, atasema mama yangu, si nirudi Yanga tena.
Anashika kichwa tena, sio umesema ana balaa.
Ana balaa, si ndio balaa yake sio kufunga. Balaa yake yani kushika kichwa.
Mama yangu jamani, Tanga ilifunga. Ligi kuu imetufunga 3-2. Na leo tena. Azam mimi nimewachoka bana. Mimi naenda timu kwenye timu yenye furaha.
Tunamzungumzia mtu mwenye magoli 12 ligi kuu, Fei Toto, Faisal Salum,
Mwenye 13 na mwenye 15 nani?
Aziz Ki anayeongoza
Sasa unazungumzia mtu ambaye yupo chini, zungumzia mtu ambaye yupo juu. Uzungumzie mtoto. Mtoto atabaki kuwa mtoto.
Faisal.
Na Azam atabaki kuwa nafasi ya tatu tu. Sawa, atabaki kwenda hawezi.
Kwa hata ya pili hawezi.
Kwa mpira gani anacheza? Kwa mpira gani?
Wala na mtani ukimtazama,
Mama. Mtani ni mama yangu ndugu yangu, sema kweli.
mama ni mama.
Mama ni mama, lakini mzungu wa pili nataka nimuonee huruma, nimpige hata tatu nimalize tu.
Hapo unakuwa umemuonea huruma.
Nimesimama
Wanasema wana kisasi wale.
kisasi gani?
Yakuja kulipa kweli.
Kulipa goli ngapi?
Ile mlizowafanya.
Sasa wakisema aje kisasi, kwa kulipa kisasi tutawapiga zaidi ya 5 sasa.
Uliona walivyosema kisasi kwa Jwaneng?
Ile timu walikuwa shaimaliza mapema. Wewe unamwona Chama alikuwa anakabwana nani?
Si wachezaji wa Jwaneng.
Yani ipo hivi. Walivyocheza walikuwa wanacheza ni Simba tu.
Eh?
Simba tu ndio wanacheza. Kwani kuna timu walikuwa wanacheza naye? Kwa cheza Simba B na Simba hiyo.
Haya ndo mambo ya Kigoma huwa mnayaona ni?
Tunaangalia mapema tu. Yaani tukiwa nyumba kwa mfano kama mimi sinafanya kazi China Plaza. Niko hapa China Plaza asubuhi, najua leo Simba anacheza au Yanga anacheza. Na kana najua kabisa leo Yanga anashinda goli ngapi, Simba anashinda goli ngapi. Au anafunga goli ngapi?
Kwa hiyo unasemaje sasa leo? Si ushaangalia?
Kwa leo goli 2.
Anashinda?
Yanga.
Wafungaji?
Mtasilia haya. Mama pasi kutoka kwa Stephane Aziz Ki, mpenyezo pa.
Yaani unaiona hadi assist kumbe.
Aziz Ki. Mzee ufunguo. Alafu anachukua anatia ndani, au sio? Alafu goli la mwisho kabisa yule yule Stephane Aziz Ki mzee wa ufunguo, au sio? Ndio anakuja kumalizia.
Wale wafungaji Azizi na Mudati.
Na mdasilia haya. Hapo tumemaliza mpira. Fei Toto leo ana balaa. Atahangaika uwanjani, hata haha ile achomoe goli, lakini wapi? Shamaliza Fei Toto.
Kwa mechi ishaisha.
Mechi shaisha. Sasa tumebaki tunakamilisha tu ratiba. Full stop, hakuna kitu kingine.
Au kwa kuwa mwana mfalme hayupo ndo maana mnajiamini.
Nani?
Prince
Unakumbuka mwaka mwisho kutufunga yeye? Unakumbuka?
Mfumelele aliwafungaga kwa Shikalo ile.
21 2021.
Kitambo.
Kitambo sana. Kwa ni historia. Hata kama angekuwepo.
Ndo maana kumbe wanasema japo hamjapeleka ofa ila anafanya mazoezi etiavi
Ofa gani? Ofa gani?
ya kumtaka.
Sasa tumtaki. Yeye ndo anaitaka Yanga.
Hapo mimi ndo anaitaka.
Sasa anataka kwenye timu, anataka kwenda kwenye timu ambayo ina mafanikio. Sasa miaka mingapi hajachukua kombe?
Toka 2013.
Sasa ana miaka mingapi? 11, si ndio? Sasa wewe utaendaje sasa kwenye timu ambayo inakaa miaka 11 haijachukua kombe? Wachezaji blaza bila kuficha wanataka kwenda kwenye timu ambayo ina furaha. Japo kuna wengine wakurupuka kwenda kwenye pesa, lakini wakishapata hiyo pesa atafikiria. Na mimi nienda kwenye timu ambayo inainua makwapa muda wote, unachekelea. Sasa saizi wako wapi Azam? Shirikisho alipigwa pigwa pigwa. Sasa leo sasa tunaenda kulamba lamba lamba.
Mapema. Sana wananchi jeuri nyinyi.
Kwani hauoni hata mpira wenyewe? Sio mpira papatu. Mpira biliani pale unachezeka, mpira Gamondi. Si unamuona? Akifanya sababu mwenyewe unaogopa. Unasema huyu afadhali hata Nabi kipindi yupo, maana yeye alikuwa anashinda goli 2 1 2 1, akishinda sana 3. Lakini kwa mpira Gamondi, oho, ukijichanganya ukienda kwenye mfumo wake. Wenzetu wakasema, oh, KMC mmeonea. Oh, mmeonea. Njoo sasa wewe. Yaani Mungu ni mwema, akasema njoni nyie mapema kuja baba. Tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi nakumbuka? Mwezi ngapi? 11.
Kwa wanachama. Inawezekana mwanachama alipagawa na shabiki wa kawaida tu, lakini ukiacha hilo, kuna utaratibu ule wa jezi, kuagiza jezi mpya kila msimu. Pia mwanachama ameshalipa ada yako kwenye kusaidia klabu, ule ukapanga foleni.